Kukuonesha nini yenye kunaendelea ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Tunaendelea kuchambua habari ya accord kuhusu M23 paske batu mingi banasema mbona hii accord fasi ya M23 iko wapi, bataenda wapi, bitakuwa je, mbona balisigner accord tu Rwanda na Congo, maana yake M23 haiko, paske unayua Banyarwanda ya mingi watu benyewe biko na M23 comme si bako mukilio, habaelewe bitu, banaishi kudanganya bongo busiku na mchana, bako naongea, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi, huyu anaongea hivi. D'ailleurs banaanza kuongea habari ya minerais mu accord de paix entre Rwanda na Congo. Ndani ya accord de paix entre Rwanda na Congo amuna article ya minerais, lakini sasa batu biko naongea, manake kila mtu kuna byake. Unakuta mwingine anavitosha tu kwa huyu, anavipeleka kwa huyu, hakusoma hata, hana hata papier yenyewe, lakini anaongea ongea tu. Sasa batu mingi banajiuliza place ya M23 iko wapi mwa hii accord. Ni kweli M23 habakuitia pembeni malgré bo habakwenda kusigner accord kule. Kwa nini basigner accord Rwanda na Congo? Nawaza kila mkongomani anayua kama Rwanda iko na agresser Congo. Kile ni kitu kya kwanza kenye kinatuma Tshisekedi alikuwa na katala kuongea na aba, alisemaka sitaongea na bapantins, nitaongea na maître wabo. Maître wabo njo anakuwaka Kigali, ye Kagame njo maître wabo. C'est pourquoi accord ilikuwa naomba kwanza kusikilizana na u maître wabo mwenyewe, ye njeko na zala hivi vikundi vikundi, mabikundi vikundi vya mingi sana venye viko ndani ya Kongo, venye viko na uwa batu usiku na mchana juu ya pillage ya minerais, na kizingizio ya kusema kama ba FDLR ama ba FDLR bako ndani ya Kongo. Maana yake hii minerais ya Kongo yenye banakwea iba njo ba FDLR benye sasa biko. Maana yake FDLR moderne ni minerais ya Kongo. Pourquoi Tshisekedi alipréférer kwanza baongee yeye na maître wabo, maître wabo bapantins benye biko mkongo, maître wa aba watu wenyewe biko na mbebea maître, grand maître wabo minerais. Bakishamaliza na ule njo banarudia mwa hii maaffaires. Munapasha kujua kama ba experts ya Etats-Unis bametumika sana kuhusu hii accord. Mwa hii accord unapasha kujua kama baliinsérer résolution 2773. Mwa hii accord muko nusu kidogo ya masikilizano, maelewano, tuseme ya ile madialogues yalikuwa nafanyaka Luanda, Angola, muko pia bya Nairobi na muko pia bya Union Africaine. Donc mwa ile document yenyewe Rwanda ilisigner, unayua selon mie gisi tuko na chambua na gisi tuko nasoma hii, malgré media ya Rwanda iko na badanganya, document yenye Rwanda ilisigner iko très compliqué kwabo, iko pia très compliqué ku M23. M23 mi nawaza ndani ya accord biko amo. Kwa nini mi nasema bako amo malgré ababataetae sana? Tulishasema hapa kumwanzo kwa nini hababataetae sana. Sababu kama unakamata résolution ya 2773, mu résolution 2773 ya ONU inasema hivi. Kwanza, résolution inacondamner agression ya Rwanda mu Congo. Ile ni kitu kya kwanza. Donc tunataka tu kusema kwa ufupi tuone kama M23 inapatikana humu ndani ya hii accord wala hapana. Kitu kya kwanza, résolution 2773 ya ONU inasema kuhusu agression ya Rwanda ndani ya Congo. Ile ni première condamnation yenyewe Rwanda iko condamnée. Kitu kya pili ni soutien ya Rwanda ku M23. Njo kitu ya pili iko mwa ile résolution ya ONU. Kitu kya tatu, retrait immédiat des troupes rwandaises dans le sol congolais. Kitu kya ine ni retrait ya M23 na AFC, kama M23 AFC, donc retrait yabo. Retrait yabo manake ni kutoka Goma, manake Sud Kivu yote, Nord Kivu yote mpaka Bunagana. Hivi vitu biko ndani ya résolution 2773 ya ONU yenye ilikuwa nawaza voté février, oui, février, nawaza février, nawaza zisha. Acha tuendelee kuangalia habari ya M23 mwa accord yenyewe ilikuwa signé.
Kitu kingine pale banasema traçabilité ya minerai. Donc après retrait ya M23 AFC mu province zote mbili mpaka Bunagana, kuko traçabilité ya minerai, paske munayoa kama affaire yenye imekuwa na uisha batu ba mingi sana ni pillage ya minerai, njo yenye imecauser problème sana ndani ya Congo. Juu makampani yote yenye iko nanunua minerai, donc banapasha kuveiller kama minerai yenye biko nanunua ni minerai yenye natoka kuma zone yenye iko donc kuma zone ya conflit, donc kuma zone yenye iko amo vita ndani ya Congo. Lakini sasa ni vitu venye habiyawahi kuwaka, venye biko na beba minerai bako na beba beba tu kupitia Rwanda, na Rwanda iko nadanganya kama nayo iko na macarrières ya maminerai, iko na macarrières ya oro, kama madiamants, macoltan na vitu vingine vya mingi mingi, vitu vyenye habiexiste na habiwezi kuwa. Na ile njo ilikuwa moyen yenyewe Rwanda ilikuwa natumikisha. Donc hawa ba M23 banapiller minerai, maminerai zibiko nasomba maminerai za Rubaya, kila wiki banabeba 50 tonnes. Ye, inafanya sasa kubafinancer, kukuwa na bapatia abo mafranga yenyewe biko nafanya vita, inaendelesha vita na biko naua bakongomani kila siku. Hivi vyote biko mu résolution 2773 ya ONU, ile ni condamnation ya UN. Tuangalie sasa mu accord yenye imekuwa signé hapa le 27 juin 2025. Mwa hii accord muko déjà ile résolution, parce que ile résolution mwa hii accord ya États-Unis banaisema vile vile kama batafanya retrait immédiatement ya basoda yabo. Donc Rwanda itafanya retrait immédiatement ya basoda yabo kubatosha Mkongo kubarudisha Rwanda, na retrait ya M23 na AFC kutoka kuanzia Nord Kivu, tuseme Bukavu ti mpaka Bunagana. Maana yake baliinsérer hii résolution ya 2773 mwa hii accord ya États-Unis. Maana unaona mwa ile article moya baliongea juu ya désengagement. Donc mwa ile désengagement hakuna condition yoyote yenye banaweza kupana mwa ile désengagement. Sasa kama kuko mtu mwenye na kudanganya danganya, kwa kuwa bakongomani banasikiaka bongo sana kushindia ukweli, donc itakuwa problème sasa. Sasa kupitia hii résolution ya 2773, maana yake M23 inapatikana mwa hii accord, parce que banabambia inaomba bajiretirer, batoke Bukavu, batoke Goma mpaka Bunagana. Na hii article iko mu résolution 2773 na inapatikana tena mu accord ya États-Unis. Sasa utasema M23 haipatikane mu accord aye? Haiko gisi nyie muko naanza kusema bongo, munaanza kutransformer donc média, donc tuseme sijue kama maradio trottoir ya Rwanda bako naanza kudanganya bakongomani, asema mwa hii accord muko maminerais, banapatia Rwanda 25%, banapatia États-Unis 60%, Kongo inabakia na 15%. Ile ni bazimu. Ukimwambia akuoneshe ile document hakuna. Or accord yenye balisigner imekuwa publié, kila mtu ameiona. Ukienda hata mu Google ukilomba Département d'État américaine, kisha unalomba signature ya nini ya Congo na Rwanda, a signature de paix, utaona hii accord iko publié. Haiko sabile bimaaccords bya zamani ma 2009 manini, bile maaccords bya régime ya zamani balikuwa tunasikiaka tu banaenda kusigner maaccords, habambi peuple congolais ni bitu gani balisigner. Bimaaccords bya giza giza, bimaaccords bya kupana nchi yetu, bimaaccords bya pillage, bimaaccords bya kujitajirisha. Hii haiko vile. Njo maana mulionaka Bintou Keita alitokaka, donc déplacement yake ya kwenda Goma kwenyewe, donc depuis vita ilingiaka, avion ilikuwa ayashukaka, ilikuwa ni kwenda kubambia, ilikuwa ni kwenda kupana message ya États-Unis. Nawaza Bintou Keita ye mwenyewe alitweeteaka, mukienda mu X mutapata Twitter yake pale, ni kwenda kubabebea message ya États-Unis d'Amérique ya retrait yabo, na akabakumbusha kama banapasha kurespecter accord. Njo vile manake en bref iko inutile kusema kama M23 haipatikane ndani. M23 inapatikana ndani kupitia résolution 2773 ya ONU yenye ilikuwa nawaza voté mu février, nawaza ni février, sijui, pengine kuko mtu mwenyewe anabimaîtriser sana, alibifataka sana, anaweza kutuambia kama ilikuwa ni wakati gani. Kwa kuwa hii résolution ya 2773 iko, maana yake Rwanda inapasha kujidésengager.
Kuretirer majeshi yake ndani ya Congo, paske ni question ya kuacha Congo ikuwe free, njo bingine bitafanyika. Bambiaka ba M23 balibambiaka batarudia, batatoka Goma, Bukavu, Goma, batarudia kwenye balikuwaka. Kwenye balikuwaka inawezekana peut-être ni Uganda kule, kama ni kumakambi, kama ni wapi kwenye balikuwaka, njo kwenye banapasha rudia, kisha sasa batababeba sasa kucantonnement. Donc condition ya kwanza ni kutoka na kurudia kwenye balikuwaka. Angalia pia masikilizano yabo ya huku Nairobi hata na Luanda kule Angola, ilikuwaka ile ile question ya bo kutoka kujiretirer na kurudia kwenyewe balikuwaka. Sasa habari vile njo iko donc ni contraire na gisi batu biko nakuwa na bambia, banaanza kusema kama kuko accord ya minerais yenye ilishakuwa signé. Accord ya minerais hayakuwa signé. Accord ya minerais itakuwa donc ni mu juillet kwa hii mwezi yenye tuko le 15 peut-être, parce que programme ya bapoliticien hatujue, tutabiona wakati Tshisekedi ataenda na délégation yake États-Unis d'Amérique. Kwanza kitu kya kwanza batakutana na Kagame juu bamalize affaire ya hii accord yenye imekuwa signé na ba ministère na ma ministère affaires étrangères. Après ça njo gouvernement ya Congo na gouvernement ya Amerika bataikala banasigner sasa accord ya minerais. Mwa hii yenye balisigner hakuna habari ya minerais bandu, sijue kama batu banasikiaka wala basikiaki. Mwache kufatana na bale ba marionnettes ya Rwanda, ni batu benye biko pale juu ya kuvuruga batu, ni batu benyewe banakwazika sana depuis États-Unis donc inakubaliana na Congo basigner accord minerais contre sécurité. Kela hako yako accord yenye ilishakuwa signé, lakini batu kusema sema na batu kusikia sikia njo ile huko na watu, mtu analala analamuka anakwambia Tshisekedi anauzisha nchi. Ndiyo, Tshisekedi anauzisha nchi. Ukimwambia aye, anakwambia tu minerais. Unakuta mwingine hayu hata kusoma, unakuta mwingine ni papa mzima mwenyewe alisoma, lakini ukimwambia unisomee kwanja hata article mbili mwa hii accord, anakwambia ajue. Biko na bimadocuments vile vya 2009 vya maminerais zenyewe ancien régime ilikuwa iko na bapatia, njo banaenda kukuletea vya 2009, banakwambia se ona, si unaona hapa, na banakuitikisha unaitika. Tshisekedi anauzisha nchi aye. Unoke ni huruma sana bakongole. Maana yake ako yakuwa accord ya minerais. Kitu kenye Kongo iko nafanya ni kufaire respecter résolution 2773, njo kitu kenye kinaendelea kwa sasa hivi. Maana yake iliomba kwanza kusigner accord de paix avant tout. Accord de paix tunaisigner na Rwanda, Rwanda yenye iko natufanya vita ndani ya Kongo kupitia mavikundi vikundi mbalimbali. Haiko M23 tu yenye wewe unajua. Kama unakumbuka Kayumba Nyamwasa, video zake ziko YouTube. Ukizitafuta utasikia Kayumba Nyamwasa iko nasema kama vikundi vyote, hata CODECO kwenye kuna ua watu huku nani Bunia, Ituri, hata ADF NALU, vyote vikundi vyenye Rwanda njo inatengeneza, ina créer insécurité ya grave. Manake kupitia hii insécurité bako nafanya pillage ya minerais na vile vikundi bako na vitumia pesa kidogo binaendelea kuexister parce que banayua kama bakongole ni batu ya njala selo abo, parce que tuko nasikia vitu vya mingi sana benye bana Rwanda critique yenye banya Rwanda bako na tucritiquer ni yawe Kongole muzima, ukiiona hautaitika hata kuikala na Munyarwanda. Lakini niko na shangala hivi bikongole vyenye mpaka leo biko naona critique, bako naona mazarao, bako naona mauaji, lakini juu biko nampatia kapesa kadogo bado iko tu matako ya iko nyuma ya matako ya Banyarwanda mkufatana nabo, asema juu ya intérêt yake, intérêt ya ma 20 dollars, ma 30 dollars, ma 50 dollars, na damu ya batu kona mwangika. Na habari ya minerais, donc États-Unis d'Amérique pia ilikuwa napenda kujiassurer kama bako munjia ya mzuri, paske kama munakumbuka Trump hapa siku moya alisema kama tunataka kutransformer minerais, ile minerai critique. Minerai critique maanake minerai yenye ko mu zone yenye ko conflit, iko amo conflit, iko amo vita, banataka kutransformer. Inaomba amani ingie kwanza juu minerai isikuwe tena minerai ya critique. Donc dunia isilalamikie tena États-Unis d'Amérique kusema bako na nunua au biko na iba, biko na beba minerais mu fasi kwenye vita iko. Njo banataka kwanza kujiassurer kama banasimamisha ile vita, donc bananyamazisha ile vita inaisha, comme ça banabeba minerais kunjia ya mzuri, donc bananunua minerais inaenda kunjia ya mzuri.
Donc habakupenda kwenda mu système ya tricherie, banatafuta cadre juridique moya hivi yenyewe itabaassurer kama bana nunua minerai kuva, donc kuva yenye iko bien. En bref, ni vile. C'est pourquoi bana permettre hii accord de paix kuwe, batatia pression tuone kama ni nani, baone kama ni nani mwenye apende kurespecter bonjo banaya batafanya nini. Après ça, amani kishaingia, njo sasa itabaassurer pia kuinvestir sasa kwa kuya kuanza kununua minerai ndani ya Congo na kufanya commerce na Congo sawa gisi tunasikiaka bako nasema paske nani Tshisekedi ana, tuseme nani, President Trump anaongea habari ya accord commercial, haiko habari ya minerai tu, kuko tu vya mingi vyenye vinapasha kuwa, donc ni mapartenariat ya mingi, haiko tu habari ya minerai. Accord commercial haiko commerce ya mine ya tuseme commerce ya minerai tu. Donc kitu kenyewe avantage yenyeko ku RDC, munajua kabisa armée yetu ilikuwa affaiblir kupitia ancien régime, kila mtu anajua, hatutavirudilia hapa. Njo yenye ilikuwa na entêté Rwanda hairespecte yake maaccords. Sasa ilikuwa naomba kupatikane benye biko na nguvu benyewe batasaidia Rwanda irespecte zile accords, iliomba tu benye nguvu. Sasa ilikuwa bahati kwetu, sababu bale bale benyewe banasaidiaka Rwanda ikuwe na ile kiburi, njo bale bale banasema ça suffit, Rwanda lazima urespecte hii accord, amani ingie. Na bale bale njo banaamua olea kupitia kudirisha Rwanda wende babebe minerai, banaamua kuya kuingilia ndani ya mulango, bitu biende munjia ya mzuri. Sasa nini ya mbaya pale? Na njo munakumbuka ministre wa affaires étrangères alikuwa na Twitter. Ukienda ku Twitter yake mtaona hii ancien Twitter yenye iko naitwa X leo, balikuwa na lala chini, habakuwa napenda kwenda kusigner hii accord, parce que mwa hii accord, ndugu yangu, kama vitu vitaenda mzuri, sita kudanganya, Rwanda à partir ya kusigner accord déjà banakubali kama ni abo njo benye bamefanya massacre yote nyeko ndani ya Congo. Sita kudanganya, kama unasoma hii accord bien, hii résolution 2773 mzuri, utakuya kuelewa kama habakuwa napenda paske biko na yua kabisa mu avenir kuko kitu yenye itakaya kufanyika, sababu kusigner hii accord ni kuitika kama sie njo tuko nafanya vita ndani ya Congo, ni kuitika kama mauaji yote 20 millions de Congolais yenye inakufa ni sie njo tumeua. Njo ukweli ile, uitike ukatale, ukweli njo ule mimi nakuletea. Na njo unaona balikuwa bajanja sana, banaanza kusukumia M23 kuanza kuonesha kama vita haiko sie Banyarwanda njo tuko nafanya vita Mkongo, ni Bakongole ku Bakongole, njo vile ya maana mudiscuter njo na M23. Kisha hapo huku chini bonjo biko na conduire M23, museme hivi na hivi, museme hivi na hivi. Donc kitu bitu binye M23 iko nasema inaomba kwa bende Rwanda, shefu wabo abaambie bya bakusema bya kufanya, kisha sasa njobo baende banini. C'est pourquoi Tshisekedi kwa nasemaka na préférer kunini kudiscuter na maître wabo ole ya kuikala na bapantins. Bapantins batanda kukusomea, batakuletea maexigence ya nini ya maître wabo, njo yenye batakuletea na maître wabo toujours atakuwa nakwambia vitu vyenyewe biko lupengo tusijue. Donc maître wabo tunamuyua ni mtu mwenyewe haelewekake, haelewekake, parce que richesse ya Congo inakuwa malheur, donc inakuwa sa vile malheur kwetu richesse ya Congo. Donc batu bajirani njo biko na baisha itoshea mecho, bana bonjo banakuwa basimba na bachui benyewe biko pale juu ya kusurveiller, bonjo biko na droit ya kubénéficier ku minerai, ku richesse ya Congo, lakini mkongomani hana droit. Donc biko nakuonesha we mkongomani uko mutu bure, bonjo biko batu ba maana sana, benye bana mérite kila kitu. Na mimi nakwambia vipande vishuke, naamini kabisa amani itaenda kuingia, paske haina maana kwa sasa hivi États-Unis d'Amérique ijisumbue sana. Sasa hivi États-Unis d'Amérique iko natia pression ku UN, UN itaambia Barwandais na M23 saa gisi Bintou Keita alikuyaka akawapatia message na akabambia batajiretirer kutoka Goma, Bukavu, batarudia kwenye balikuwaka avant baende ku cantonnement, na najua bitakuwa tu na Batu baache kujisumbua sakisi tulibambia ku video zingine, hakuna accord yenye inaweza kuwa signé sai sai na sai sai uone solution inakuwa. Hapana. Unaona, bako najipanga, bako najipanga, sita kudanganya. M23 habana nguvu ya kusema bako na vita ingine batafanya itababeba Kisangani, Kinshasa, hakuna, sikudanganya, hakuna kitu. Il faut voir uone gisi basoda yabo biko nenda nikalekala mu mashamba shamba ya batu kuku ma village, banaharibisha haribisha, bakikuta mamindi za batu njo zenye biko nakula, mabiazi ya batu kuchimba chimba ovyo, kuiharibisha. Donc hakuna kitu. Batu tukue posé, tuangalie gisi bitu biko naenda. RCD njo ilikuwa na nguvu sana, ilifaka miaka 7 na ilikataka partie mzima ya Congo RCD, lakini ilipitaka inapotea. Na munajua kama bitu biko amo sériosité, UN inapasha kujitungisa sana, sababu bako nayua kama habatumike kwa hii kitu, États-Unis d'Amérique inapasha kucouper financement yake, parce que franga zinatumika kuoni États-Unis d'Amérique yo peke inapanaka à peu près 60% ya franga. Maana yake États-Unis d'Amérique katia pression, inabambia bwana UN mutumike juu vitu bikuwe respecté, batafanya haraka sana na batia pression sana juu solution ikuwe. Sinon États-Unis d'Amérique ikacouper financement ku UN, basi manake kazi haitakuwa. Najua kazi ya bajinga bo banaendaka na lokota lokota ile mabari za bongo bongo banakuletea na banapenda kukuitikisha. Chaque fois bakisikia vitu vyenye mtu kunaongea vya kweli bile njo banapinga na unaona kabisa banatukana sana. Jua nini? Banaona kama hii kweli inataka ya kuvunja bongo yabo, inaomba bafanye bruit, bafanye bruit. Ndugu yangu, tuko hapa tutaulizana musiku kidogo yenye nakuya mbele, tutaulizana.
Kumekuwa na maandamano ya wanaharakati jijini Nairobi hii leo kuhusu